Naam, mpenzi mtazamaji, basi ikiwa ni mnamo tarehe 13 mwezi wa pili mwaka wa 2025, ikiwa basi ni mwendo wa saa 8:30 za mchana saa za Afrika Mashariki, tumeweza kukita kambi katika chuo cha Maasai Mara ambapo hafla ya uchaguzi wa baraza la uongozi wa shule haswa katika kitengo cha wanafunzi unaendelea, ambapo wajumbe mbalimbali ambao walichaguliwa juzi ya tarehe 11 mwezi huu wameweza kuingia katika seneti la chuo hiki ili wakaweze kuweza kuchagua baraza hilo la viongozi hao. Basi kando yangu nimebahatika kuwa na mmoja wa wafuasi wa mrengo wa kisiasa wa Voice of Comrades Alliance au VOCA ambaye pale amesimamia wadhifa wa mweka hazina. Acha tukasikia kuna yepi ya kusema kuhusiana na uchaguzi huu wa msimu huu haswa katika mwaka huu. Vipi kaka?
Salama sana.
Unaitwaje?
Naitwa Oscar Juma.
Naam, Oscar Ojuma. Wewe ni nani haswa katika chuo hiki na katika siasa hizi za mwaka huu uko umesimama wapi?
Katika chuo hiki mimi ni mwanafunzi, niko katika mwaka wa 4 na nafanya ualimu.
Naam. Naam.
Na katika VOCA mimi ni mweka hazina, vile vile mimi ni mwenyekiti wa Waluya,
Naam. Kwa hivyo wewe ni mwenyekiti wa ile jamii ya Waluya.
jamii ya Waluya.
Naam. Sasa kulingana na vile hali kwa sasa ilivyo hapa chuoni, tunaona kwamba wanafunzi wengi wamesimama huku, wengine wanapiga tu gumzo. Nini haswa kinaendelea?
Tunavyozungumza sasa hivi, kuna wale ambao wako kule kwenye Senate boardroom na wanafunzi wamengoja matokeo na wanapigiwa kura kuanzia urais, SG, finance.
Naam. Naam. Naam.
Sasa tumengoja tu matokeo. Haya.
Kwa hivyo mnasubiria matokeo, na wewe umesema kwamba wewe ni mweka hazina katika kile chama cha Voice of Comrades Alliance.
Kabisa.
Kulingana na wewe, maybe unaweza tuambia unatarajia matokeo ya aina gani? Matokeo hasi au chanya tu kulingana na vile hali ilivyo kwa sasa?
Mimi natarajia matokeo yawe ya kufurahisha wafuasi wa VOCA kwa sababu wafuasi wa VOCA wamekuwa wengi sana. Mnamo tarehe 11 wanafunzi walifika kuwapigia wale wanaitwa delegates, na tunavyozungumza sasa hivi VOCA wako na delegates wengi sasa sana.
Naam. Naam.
So mimi natumai kwamba matokeo ambayo yatatoka yatafurahishwa na wafuasi wa VOCA.
Naam. Vile umesema ni kwamba chama cha VOCA kiliweza kuzua wajumbe ambao ni delegates idadi kubwa. Kujaribu pia kuangalia mwaka jana na siasa za mwaka jana, uchaguzi wa mwaka jana na uchaguzi wa mwaka huu, kuna utofauti gani ambao uliweza kushuhudia pale?
Utofauti ni mkubwa. Tukianzia pale kwa shule, uongozi wa shule, naongelea administration.
Naam.
Mwaka jana kulikuwa na administration iliingilia siasa ya wanafunzi na ikaleta shida. Mwaka huu administration imewacha wanafunzi wafanye uamuzi wao na imepea wanafunzi uongo security, imewapea ulinzi, na sina budi kusema kwamba siasa hii watu wako na amani kabisa sana.
Maana ukijaribu kulinganisha uchaguzi wa mwaka jana ni kwamba wakati kama huu wanafunzi walikuwa wameanza vurugu hapa shuleni kuhusiana na yale matukio shule ama yale maamuzi shule ilikuwa imechukua. Lakini pia ukiangalia mwaka huu ni kwamba hali ni tofauti na hali ya mwaka jana. Kwa hivyo ungependa kuambia wanafunzi nini? Neno lako la mwisho ukiangalia kamera hii, ungependa kuambia nini?
Mimi ningependa kuambia wanafunzi kwanza kabisa kuwashukuru kwa kuja kuunga mkono chama cha VOCA ambao ni
Naam. Voice of Comrades Alliance.
Voice of Comrades Alliance, na ni chama ambayo itasikia sauti ya comrades, na tunapongoja matokeo na nazidi kuambia wanafunzi kwamba wawe wanyenyekevu, yale ambayo yatatoka kule tukubaliane na matokeo, kwa sababu mambo jinsi siasa ilianza mpaka sasa hivi wamefuata mtindo ambao unakubalika na siasa imekuwa ya uwazi, uchaguzi umekuwa ya usawa.
Naam. Naam.
Sasa mimi matokeo ambayo yatatoka kule, mimi natumai wanafunzi na nawaradhi tukubaliane na matokeo na tuendelee kuzidisha amani shuleni.
Naam.
Sawa, shukrani kwa wakati wako, nimeshukuru tena sana.
Shukran.
Na mpenzi mtazamaji, hayo yamekuwa ni maoni ya mweka hazina wa mrengo wa kisiasa wa Voice of Comrades Alliance, ambapo pia ameweza kutoa wito kwa wanagenzi na pia wafuasi wa mrengo huo kwamba wakaweze kukubali yale matokeo yatakayoweza kutokea wakati wowote kuanzia sasa. Basi kufikia hapo sina la ziada. Jina langu ni Hite Alex Waita, moja kwa moja kutoka Chuo Kikuu cha Maasai Mara.